Karibu sana. Leo tunakuletea story hii kumuhusu CEO wa jukwaa la stand up comedy maarufu kama Watu Baki. Huyu anaitwa MC Kisori. MC Kisori kama ambavyo tunafahamu kwamba amezaliwa katika mgawanyiko wa Cheka Tu. Yaani huyu alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanafanya Cheka Tu na Koi, lakini baadaye baada ya sababu ambazo leo amekuja kutueleza hapa zilizofanya wagawanyike, nitakwambia kaa na mimi. Lakini huyu anasema kwamba wametoka mbali sana kuhakikisha kwamba stand up comedy wanaitengenezea njia mpaka sasa hivi imeanza kuonekana na mwanga. Lakini MC Kisori anasema kwamba comedy pia inahitaji wawekezaji wenye moyo na wavumilivu kwa kusubiri mafanikio ya kwa kutengeneza industry ya baadaye. Ametoa mfano kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz yuko wapi sasa hivi na uwekezaji alioweka kwenye Cheka Tu. Ikumbuke kwamba Diamond na Coy Mzungu waliingia mikataba mikubwa sana kiasi kwamba Cheka Tu ilikuwa inaonyeshwa Wasafi na vitu vingine vingi. Sasa hivi Cheka Tu na channel yao inaitwa Cheka Plus. Sasa hapa tunapata picha kwa sisi wafuatiliaji ule ukaribu wa mwanamuziki Diamond Platnumz na Coy Mzungu katika kuisupport comedy. Though tumemwona Diamond katika majukwaa mengi ya Cheka Tu, lakini kuna namna ambavyo imeonekana Diamond mwisho wake wa uwekezaji umeishia pale. Hiyo ndo sababu ambayo imefanya Diamond apunguze nguvu kuwekeza kwenye comedy, ikiwemo kutopata matunda aliyokuwa anayatarajia. Kwa hiyo MC Kisori amesisitiza kwamba wawekezaji wanaohitaji kuwekeza kwenye comedy wanatakiwa kwanza waipende comedy na wawe wavumilivu. Ndio maana wapambanaji wanatakiwa wawe wasanii wenyewe ambao wametoka kwenye comedy kama Coy Mzungu ambaye mara kadhaa tumeona akifanya stand up comedy, MC Kisori mwenyewe. Lakini sasa MC Kisori akajaji vitu vingi sana. Akasema kwamba kwa nini Kipotoshi hajapewa tuzo kwenye tuzo za usiku, tuzo za comedies Tanzania Comedy Awards zilizotoka, ambapo Mheshimiwa Rais alikuwepo pale na vitu vingine kama hivyo. Lakini nikwambie tu kwamba hizi ni sababu ambazo MC Kisori ametuambia za yeye kuweza kutoka katika Cheka Tu. Moja ni mazingira ambayo yalikuwa sio mazuri, mazingira ya kazi na ubinafsi. Lakini mbili, mabadiliko ya kiuongozi. Na tatu, akasema kwamba waliondoka wote na walipotoka wao kulikuwa kuna mambo mengi sana, lakini pia hata mwekezaji aliyekuja. Lakini walipotoka tukaona kwamba walitoka wengi, akabaki tu MC Madevu, na walipotoka wao ndiko ambako tukaona hata Cheka Tu ikaja kuzalisha watu wengine kama kina Saidi Saidi, wakina Eliudi, wakina Esma, wakina Leonardo, hao wote baada ya hao kutoka Watu Baki. Kwa hiyo hii ni riziki ambayo Mungu aliipanga iweze kuwa, unaweza pia ukasema hivyo, au sio? Basi hayo ndo mambo ambayo machache amezungumza MC Kisori, ambaye amezungumzia uwekezaji na namna ambavyo walitoka pale katika Cheka Tu. Nikwambie tu kwamba wana miaka 5 tangia atoke Cheka Tu, ambayo Watu Baki ilianzishwa mwaka 2020 mwezi wa 11, na mpaka sasa hivi na comedian zaidi ya 50 ambao wana trend kila siku katika majukwaa yao. Una maoni gani katika haya? Kati ya Cheka Tu na Watu Baki, jukwaa lipi la comedy unadhani lina wachekeshaji wakali? Na vipi kuhusiana kwenye tuzo za comedy nchini Tanzania? Wachekeshaji waliotoka katika jukwaa la Cheka Tu ndio ambao wamebeba tuzo nyingi kushinda wa Watu Baki. Kipotoshi.